In great expectation
katika kutarajia kukubwa
and great anticipation
na mtazamo mkubwa
for the coming of the Messiah.
kwa ajili ya kuja kwa Masia.
And if that is you
Na hivyo basi, ikiwa huyo ni wewe
that have been living complacently,
ambaye umekuwa ukiishi kwa mazoea,
living without much expectation,
ukiishi bila matarajio mengi,
without expecting the coming of the Messiah,
bila kutarajia kuja kwa Masia, kwa maneno mengine haujiandai, hivyo basi tafadhali basi inua juu mikono yako umpokee Bwana, ili kwamba upate kubadilisha safari ya maisha yako.
in other words, not preparing, then please lift up your hands and receive the Lord, that you may change the course of your life. Say, mighty Lord Jesus,
Sema, Bwana Yesu mkuu,
today I have understood
leo hii nimeelewa
that you purchased me
ya kwamba ulininunua kwa gharama,
at a price, and I am not my own.
na mimi sio mali yangu mwenyewe.
Mighty Lord Jesus, I have also understood
Bwana Yesu mkuu, pia nimeelewa
that the temporary tent I live in
ya kwamba hema la kidunia ambalo naishi ndani la muda mfupi
will soon collapse,
hivi karibuni litaporomoka,
and my soul, my spirit will need a place for eternity.
nayo nafsi yangu, roho yangu itahitaji mahali kwa ajili ya umilele.
Mighty Jesus, I have also understood that I ought to have paid you back
Yesu mkuu, pia nimeelewa ya kwamba ilinibidi ili kwamba nikakulipe tena
in a very simple way,
katika njia rahisi kabisa,
by simple faithfulness.
kwa uaminifu tu mdogo.
I ought to have given back
Yani pasa niwe nilirejesha uaminifu tu, huku nilipisha, ulinipatia wokovu wa bure, na ilhali
only faithfulness. You did not charge me. You gave me free salvation. And yet, I owe you faithfulness.
mimi ninapaswa kukupatia uaminifu.
Mighty Jesus, tonight I repent that I have not been faithful to you.
Yesu mkuu, usiku wa leo ninatubu ya kwamba sijakuwa mwaminifu kwako.
Precious Jesus, I have also learned that all I need to be doing
Yesu wa thamani, pia nimejifundisha ya kwamba yote ambayo nahitaji kuwa nafanya kwa wakati huu nyeti ni kukungoja wewe na kujiandaa kwa ajili yako katika matarajio makubwa
at this critical hour is to wait for you and prepare for you in great anticipation and in great expectation and great anxiety with the fear of God, that I may see the kingdom of glory
na katika kutarajia kukuu na mtazamo mkubwa na hofu ya Mungu, ili kwamba nipate kuona ufalme wa utukufu
that you have prepared for me.
ambao umeniandalia.
I repent today and receive you in my heart
Ninatubu leo hii na kukupokea katika moyo wangu,
and ask you to change my priorities,
nami ninakuuliza ukapate kubadilisha vipaumbele vyangu, ya kwamba kuanzia leo kuendelea
that from today on I may live in great anticipation
nipate kuishi katika matarajio makubwa ya kuja kwa Masia.
of the coming of the Messiah. Help me, Lord.
Nisaidie Bwana, nijaze kwa Roho Mtakatifu na uimarishe neno lako katika moyo wangu, katika jina kuu la Yesu, amina.
Fill me with the Holy Spirit and establish your word in my heart. In the mighty name of Jesus. Amen. So if you have said that prayer, you're born again.
Hivyo iwapo umesema hilo ombi, umeokoka.
If you have said that prayer,
Iwapo umesema hilo ombi,
that is the biggest decision you can ever make.
huo ndio uamuzi ulio bora kabisa ambao unaweza kufanya.
Jesus loves you.
Yesu anawapenda.
We don't have much time. We'll give you just about 55 minutes for the next session.
Hatuna muda wa kutosha, tutawapatia tuliyopata dakika 55 kwa ajili ya awamu inayofuata.
We'll give you 15 minutes break.
Tutawapatia pumziko la dakika 15,
And then the next, in fact, 10 minutes break.
pumziko la dakika 10.
And then the next session begins.
Halafu awamu inayoanza itaanza.
And then it will go on. Those who can stay on, we bless the Lord. Then at the end, I'll come and bless you.
Halafu itaendelea kwa wale ambao wataweza kukaa, basi tutambariki Bwana, halafu nitarudi nitawabariki.
Thank you. The Lord bless you.
Asanteni, Bwana awabariki.